Siku chache baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kusema kuwa mtoto wake Muhoozi, jenerali huyo atakaa kando kwenye mitandao ya Twitter linapokuja suala la mijadala ya mambo ya serikali, mwenyewe amesema hakuna wa kumzuia. Jumapili iliyopita katika mahojiano yaliyorushwa na KTN ya Kenya, Rais Museveni alisema ataondoka kwenye Twitter, sio tatizo, tatizo ni kile anachoandika. Kuzungumza kuhusu nchi nyingine na siasa za upendeleo za Uganda ni jambo ambalo hapaswi kufanya na hatalifanya tena. Jana Jumanne Oktoba 18, 2022 katika mtandao huo, Jenerali Muhoozi amesema kuwa yeye ni mtu mzima na hakuna wa kumpiga marufuku kwa kitu chochote. Amesema, nimesikia wanahabari kutoka Kenya wakimuuliza babangu anipige marufuku kwenye kukaa kwenye Twitter. Je, huo ni utani? Mimi ni mtu mzima na hakuna mtu atakayenipiga marufuku kwa kitu chochote, ameandika jenerali huyo. Jenerali Muhoozi amekuwa akiibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maandiko yenye utata anayoposti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Muhoozi miongoni mwa andiko lake lililozua mjadala ni pamoja na la kumlaumu rais mstaafu wa Kenya kuhusu Uhuru Kenyatta kwa kutogombea muhula wa tatu wa uongozi wa nchi hiyo, hali iliyosababisha baba yake kuingilia kati. Oktoba 5 mwaka huu, Rais Museveni aliwaomba radhi wananchi wa Kenya kutokana na andiko hilo lililochapishwa na jenerali huyo la kumlaumu rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta kwa kutogombea muhula wa tatu wa uongozi katika nchi hiyo. Kupitia ujumbe wake aliochapisha katika mtandao wa kijamii, jenerali huyo aliandika, shida yangu pekee na kaka yangu mkubwa ni kwamba kugombea muhula wa tatu tungeshinda kwa urahisi, ulisomeka ujumbe huo. Ingawa jenerali huyo amekanusha mara kwa mara madai kwamba ana nia ya kumlisi baba yake mwenye umri wa miaka 78, lakini baadhi ya maandiko yake yanaonyesha kuwa ana nia hiyo. Oktoba 15 mwaka huu, jenerali aliandika kwenye Twitter akiwaambia wapinzani kuwa baada ya baba yake atawashinda katika uchaguzi kwa kuwa Waganda wanampenda kuliko wanavyowapenda wapinzani. Kwa wapinzani wa Uganda, baada ya baba yangu nitawashinda vibaya katika uchaguzi wowote. Waganda wananipenda kuliko walivyowahi kuwapenda nyinyi, aliandika jenerali huyo. Tukitoka nchini Uganda tunakuja Tanzania, tunaambiwa polisi ya wahoji watumishi wa KCMC kwa makosa ya mitandaoni. Wanakwambia jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, kitengo cha makosa ya kimtandao lina wahoji wafanyakazi kadhaa wa hospitalini hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini ya KCMC mjini Moshi kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya kimtandao. Kamanda wa polisi mkoani hapo Simon Maigwa, ambaye yuko safarini kikazi nje ya mkoa, alipoulizwa juzi alithibitisha kuwapo kwa uchunguzi, lakini hawezi kutoa taarifa za uchunguzi huo kwa sasa. Niko nje ya mkoa, lakini hata hivyo unatoaje taarifa ambayo uchunguzi wake unaendelea na bado kukamilika, alisema kamanda Mwaigwa kupitia ujumbe mfupi wa waandishi wa habari, yani SMS waliotumia waandishi wetu kwa njia ya WhatsApp. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaambiwa Zitto Kabwe, hakuna njia nyingine ya kuifanya nchi iende mbele zaidi ya maridhiano. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo akiwa mkoani Kigoma amesema hali ya siasa imekuwa ya utulivu nchini kwa kuwa Rais Samia amekuwa akikutana na vyama vya siasa kimoja au kupitia kikosi kazi kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuboresha siasa za nchi. Amesema, nikiwa kiongozi wa kitaifa napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa juhudi kubwa zinazofanyika kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali itikadi zao. Kuwapo kwangu hapa ni ishara hiyo. Hauangalii vyama vya siasa, vyama vya watu, bali unaangalia Watanzania kwa pamoja. Ameendelea, hakuna njia nyingine yoyote ya kuifanya nchi yetu iende mbele isipokuwa njia hii unayotupa ya kujenga maridhiano ya kitaifa. Na kwa hili, kwa niaba ya viongozi wote wa kisiasa nchini, napenda kukupongeza na kukushukuru sana na kuomba uendelee hivi hivi, usiache juhudi hizi za Uzi ya kisiasa. Hiyo ni taarifa akitoa Zitto Kabwe siku ya jana alipokuwa katika ziara ya Rais Samia iliyopo pale mkoani Kigoma.